Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Barabara ni moja ya miundombinu muhimu kwa maendeleo. Mahali panapokosekana muunganiko wa barabara nzuri, shughuli nyingi za maendeleo hukwama kwa kuwa barabara ni kama ilivyo mishipa ya damu kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio sababu Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF katika jitihada zake za kushirikiana na wananchi kuondoa umaskini pamoja na mambo mengine, huibua na kutekeleza miradi ya kufungua barabara za vijijini katika mradi mdogo wa ajira za muda na uendelezaji miundombinu. Barabara ambazo zinatengenezwa na walengwa wenyewe kwa kutumia rasilimali zilizoko katika maeneo yao. Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza kipindi chetu cha TASAF kwa siku ya leo, kipindi ambacho hukujia siku na wakati kama huu, ikiwa ni kipindi maalum kwa ajili ya kukuletea taarifa za maendeleo ya utekelezaji wa majukumu ya TASAF yanayojielekeza kwenye lengo mama ambalo ni kuzinusuru kaya masikini. Katika kipindi hiki tutatazama namna miradi ya ujenzi wa barabara inavyotekelezwa na ni kwa namna gani imeleta mabadiliko katika maeneo mbalimbali nchini. Utakumbuka katika mikoa ya Mwanza na Mara ambayo tuliona katika vipindi vilivyopita, ambapo tulifika katika baadhi ya wilaya za mikoa hiyo ili kujionea miradi inavyotekelezwa pamoja na kukutana na walengwa, huku kila mmoja akielezea na kutoa shuhuda kwa namna ambavyo maisha yao yamebadilika tangu walipoingia katika mpango, huku wengine wakiwa wameimarika kabisa kimaisha, lakini bado wanataka kuendelea kubaki katika mpango. Katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, TASAF imetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 3 katika kijiji cha Kutoka Road, barabara ambayo iliharibika kufuatia misimu ya mvua na ikiwa haijafanyiwa matengenezo kwa muda mrefu, ambapo mara tu baada ya matengenezo tayari matokeo chanya yameanza kuonekana. Malisa Maximilian Njuga ni mratibu wa TASAF katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Yeye anasemaje juu ya mafanikio hayo?
Kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia kwa namna ambavyo anaendelea kutuletea miradi mbalimbali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini. Katika halmashauri ya Sengerema, kijiji cha Butonga Road, kata ya Nyatukala, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara ambayo inapita katika taasisi za shule. Hii barabara ilikuwa inatakiwa au inahitajika kwa wananchi, hasa kwa ajili ya wanafunzi ambao wanapata masomo katika shule hizo. Lakini kwa muda mrefu hii barabara ilikuwa imeharibika kutokana na mvua na kutofanyiwa matengenezo ya muda mrefu. Kupitia TASAF, serikali ilitoa fedha kiasi cha shilingi milioni 64 kwa ajili ya ukarabati wa hii barabara. Fedha hii imepitia katika mradi wa kutoa ajira za muda kwa walengwa wa TASAF, ambapo walengwa hawa wanafanya kazi ya kurekebisha hii barabara na kulipwa ujira wa shilingi 3,000 kwa siku. Shughuli katika mradi huu wa utengenezaji barabara umeanza mwezi wa 4 mwaka 2023 na tunatarajia utakamilika mwaka 2023 mwezi wa 12. Mpaka sasa zaidi ya asilimia 60 ya utengenezaji wa barabara umekamilika. Barabara ina urefu wa kilomita 3 ikiwa na madaraja matatu, lakini pia sehemu korofi zimewekewa moram. Tunashukuru serikali sana kwa kuliona hili na kuleta fedha kwa ajili ya kufanya kazi hii.
Walengwa wetu zaidi ya 60 wanafanya kazi katika barabara hii na mpaka sasa wameshafanya kazi zaidi ya miezi 5. Hivyo tumeongezea kipato katika kaya zao ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazo wakabili.
Kama ilivyo katika miradi mingine inavyotekeleza mpango, ujenzi wa barabara hiyo unatarajiwa kukamilika katika kipindi kisichozidi miezi 6, hivyo mradi utakamilika Disemba mwaka huu. Walengwa wamekuwa wakipata ajira za muda, lakini pia kujipatia ujira kutokana na shughuli za mradi. Tuwasikilize baadhi ya wanufaika wa miradi hii ambao wanatoa shuhuda kwa namna gani wameweza kunufaika kupitia mfuko, lakini pia matarajio yao.
Kwanza kuanzia yale mapato ya pesa ambayo tulikuwa tumekusudia ya kwamba tutakapoanza huu mradi wa TASAF kuna 1, 2, 3 ambayo tutaipata. Kwanza ile pesa ya ruzuku, halafu na hii itakayokuja tutapewa kwa pamoja. Sasa sisi tukafurahi sana kwa maskini kwamba na sisi tutatokamo, kama ni kambuzi nitanunua, kama ni kamtaji kakuuza hata nini na mimi nitatokamo. Lakini unavyosema changamoto ipo, najikuta mara pesa inakatwa, lakini hayo yote tukasema ni kwa neema za Mwenyezi Mungu kwa vile tunaendelea na kazi. Lakini pia tunawashukuru kwa kutuanzishia huu mradi sisi walengwa wa TASAF, ili na sisi tukwamue katika kaya maskini. Kwanza sisi tunawashukuru kwa kututambua kama sisi wa Tanzania, na sisi ni wa nini? Ni kaya maskini, mmetuweka tuwemo, kututoa katika kiwango cha chini na kutupandisha ili Watanzania na sisi tuonekana kwamba nyinyi mliotutangulia kusoma na sisi ambao tuko chini mnatujua madhaifu yetu na udhaifu wetu, nyinyi mnakwenda kutuinua. Sasa basi malengo hii ya TASAF, kwanza mimi nilipopata kwenye pesa, kwa kweli nilikuwa kwenye kajumba ka hasulopu, nilikuwa naongeza tena tubati tuwili, ninapopata ka 40,000 ninasomesha wanangu.
Huyo ni Lucia akielezea ni kwa jinsi gani ameweza kutoka na kunufaika na mfuko. Mbali naye yupo mnufaika mwingine Eunice, naye anaye simulizi yake. Huyu hapa tupate nafasi ya kumsikiliza.
Namshukuru tu rais wetu, naomba azidi kutushika mkono, kutukumbuka na azidi kutuongezea nguvu, iboreke zaidi na zaidi. Maisha yetu yalikuwa maisha mabaya sana kiasi kwamba hata bajaji ilikuwa haingii, pikipiki ilikuwa haingii huku. Tulikuwa mgonjwa labda akipatikana hata wajawazito, mpaka tunaamshana sisi majumbani, tunabebana tunapeleka ng'ambo, ndio pikipiki inapata kumbeba mama. Lakini kwa sasa hivi hata kabla haijaisha bajaji zinapita, pikipiki bila shaka mnaziona pikipiki zinapita hapa. Wanashukuru sana sana, na sisi tunazidi kushukuru japo kwa barabara haijaisha, tunaona yani tuko vizuri kwa sasa hivi. Tunashukuru serikali kwa kutukumbuka na kutupa huu mradi. Sasa hivi tunapata hela ya
Hao ni wanufaika wa mpango Lucia na Eunice, kila mmoja akizungumza kwa upande wake namna ambavyo amepiga hatua tangu alipojiunga na mpango. Mbali ya wanufaika hao, yupo pia mnufaika mwingine Leonard, naye ana simulizi juu ya mfuko tangu alipoingia mpaka sasa.
Kwa wastani kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika mno, hata namna ya watu namna ya kusafiri, unapatwa mgonjwa unabidi unapigia simu wa bajaji, wanakuambia sisi huko hatuwezi tukaja, barabara ni bovu. Lakini kwa sasa gari zinapitika kirahisi mno. Tunashukuru sana yani. Nafurahi sana sababu hata kama nikimwambia wa bodaboda ni mara moja tu anakuja. Bwana uko wapi? Niko kisima cha chumvi na alama zipo zinajionyesha uwanja wa Ndunduru. Panapitika na mimi panapitika vizuri mno, wanakuja tu haraka.
Mtazamaji, baada ya kuwasikia wanufaika hao, kila mmoja akielezea namna alivyoweza kusimama na kubadilisha maisha yake, inaelezwa kuwa mradi huo mara tu utakapokwenda kukamilika utakuwa ni suluhisho la changamoto ya kukatika kwa mawasiliano kati ya watoa huduma na wakazi wa eneo hilo, ikiwemo wanafunzi kukosa masomo kwa kuwa barabara haipitiki, wananchi kushindwa kufika vituo vya afya na kutekeleza majukumu mengine ya kiuchumi kwa wakati, lakini pia wakulima kushindwa kupeleka mazao sokoni. Bado tunaendelea na kipindi hiki cha TASAF kutoka hapa Channel 10, na sasa tumsikilize msimamizi wa mradi Fortunatus akitueleza kuhusu ujenzi wa barabara za jamii.
Nashukuru sana jinsi TASAF ambavyo imewezesha kutuletea mradi huu. Kwa kweli watu wengi mno wamefurahia sana, wamependezwa.
Kwa sababu barabara hii ilikuwa haipitiki na ni barabara kuu ambayo huwa inapitisha wananchi kwenda kwenye soko la siku ya Jumapili pamoja na wanafunzi kwa jumla. Kabla mradi wa barabara hii haujawepo, watu walikuwa wanahangaika sana sehemu za kupita. Pia walikuwa hawajajua umaana wa TASAF ni nini. Maanake walengwa wa TASAF ndio walikuwa wanafaidika kwa zile hela za kulipwa. Ila baadaye walivyokuja wakakumbuka kwamba ili na wananchi wafaidike na mradi wa TASAF, ndio wakatuletea mradi, na wamefurahia kwamba kumbe TASAF imejali hata wale wahitaji tofauti walengwa wenyewe wa TASAF. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa mradi huo. Pia nilikuwa naomba watuongezee tena hata mradi mwingine, wasikomee hapo. Kabla ya mradi huu, changamoto zilizokuwa zikipatikana, watu tulikuwa wanalazimika kupita umbali mrefu ili wapate sehemu inayoweza kupitika. Lakini baada ya mradi ulipokuja, sasa hivi watu wanapita vizuri. Na si kukomea hapa, ukiendelea karibuni kama mita 2 hivi, kuna sehemu ambapo vifusi vya mora tayari vimeshafanyaje, vimeshamwagwa. Kwa hiyo barabara ni nzuri, tunanufaika.
Asante sana msimamizi wa mradi Bwana Fortunatus kwa maelezo ya kina, na ni matumaini ya kila mmoja wetu ameweza kusikia na kuelewa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi hewani, ni kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ambacho kinakuletea shughuli na taarifa zinazotekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii. Leo tukiwa tunaendelea kuyatazama maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya barabara katika maeneo ya walengwa nchini, baada ya kutazama mradi wa ujenzi wa barabara ya kijiji cha kutoka Rodi wilayani Sengerema. Mfano mwingine ni vipande vitatu vya barabara katika wilaya ya Musoma mjini ambavyo ujenzi wake umekamilika. Na kwa kuanza tukiangalia kipande cha kwanza cha ujenzi ni mtaa wa Nyamisale ambacho baada ya kukamilika kumekuwa na maendeleo ya kiuchumi na urahisi wa kuzifikia huduma za kijamii kama ambavyo wakazi wa eneo hili wanavyotueleza.
Sasa eneo hili lilikuwa pori kabisa. Kwanza tunashukuru sana Mama Samia kutuletea barabara hii, imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwamba kipindi cha nyuma hapa ilikuwa ni pori na watu, kuna mama mmoja aliwahi kuchinjwa hapo, lakini baada ya shule hii kuanza kujengwa huku, wananchi wamekimbia sana kuja huku kwa wingi na barabara imejengwa. Sisi tunaomba ombi moja, labda watupitishie daraja hapa ili tuweze kuwa tunafika pale shuleni kwa haraka zaidi, sababu ili ufike pale mpaka uzunguke Bweri Center. Kwa hiyo hizi nyumba wakati tunajenga tulikuwa tunasomba mizigo yetu kutoka kule barabarani mita kama 500 ilikuja hapa. Kwa hiyo kitendo cha kutuletea hii barabara sisi tunashukuru sana, na tunazidi kuomba huyu mama azidi kwa fadhili hawa watu wa TASAF ambao ndio wamelima hii barabara kwa mikono yao.
Wakati tunaishi maeneo haya tulipohamia huku kulikuwa na changamoto za barabara, maji. Lakini ulipokuja huu mradi wa TASAF na barabara, sasa hivi maji yamepita, tunapata maji. Pia mahali hapa pikipiki zinapita, gari zinapita. Lakini hapo mwanzoni maji yalikuwa hamna, barabara zilikuwa hamna, hata usafiri ulikuwa ni shida kupita. Kwa sababu palipokuwa yani ilikuwa ni chochoro tu, njia zilikuwa hamna za kupita. Lakini sasa hivi pako vizuri, magari yanapita, usafiri ni sio kama zamani, yani tunasafiri kwa raha. Kwa sasa hivi, kwa mfano watu wanaokaa maeneo ya huku hivi kupitisha material wakati wa ujenzi, gari zinapita vizuri. Pia kuna shule inajengwa pale hivi. Kwa hiyo shule hii inapojengwa pale itasaidia hata wanafunzi kupita hapa hivi. Hakutakuwa na changamoto kwa hususan upande wa barabara.
Ama kwa hakika kila mmoja ameweza kuelezea faida na umuhimu wa barabara hizo katika majukumu yao ya kila siku kama ambavyo TASAF imeweza kutekeleza. Na sasa tupate pia nafasi ya kumsikia mnufaika mwingine wa barabara hiyo, kwa upande wake ana lipi la kutuambia.
Mimi wakati naanza kuja maeneo haya kulikuwa hapapitiki, lakini kwa sasa tunashukuru TASAF tulipofikia, kuna barabara, kuna miundombinu ambayo tunaweza tukabeba vitu vyetu tukaleta hapa. Ina maana mfano kama mimi napojenga hapa, najenga kwa msaada wa hili barabara. Kwa hiyo nachoshukuru, nachoomba ni kwamba angalau tuongezewe nyenzo nyingine Angalau ipatikane upanuzi wa hili barabara, angalau ili tupate wakazi wengine wa kusogea maeneo haya, ili tuwe na wepesi, kwa sababu mkiwa eneo likiwa pori, hata watu wanaohamia ni wachache, kwa sababu ya ule miundombinu unakuta haipo. Mfano kama sasa hivi wanavyojenga shule, mtu aweze akaleta mtoto kama endapo hamna daraja, hamna barabara inayofikisha mwanafunzi wake kwa wepesi. Kwa hiyo tunachokiomba, tumeomba msaada wa daraja na vinginevyo vitakavyoona kwamba vinafaa kwetu.
Ushahidi mwingine wa mageuzi ya kiuchumi kutokana na miradi ya ujenzi wa barabara za mitaa unaotekelezwa na TASAF upo katika mtaa wa Bukanga, kata ya Makoko, manispaa ya Musoma. Huyu hapa ni mwenyekiti wa mtaa wa Bukanga, manispaa ya Musoma, Bwana Rafael Magiri, anatujuza juu ya ujenzi huo na mipango iliyopo.
Hii ni moja kati ya zile tatu. Lakini gharama iliyotumika kufungua hii barabara ni gharama kubwa, kwa sababu vifaa tulivyowezeshwa kwa ajili ya ufunguzi wa hapa, tumepewa majembe. Unajua sisi tuna idadi kubwa sana ya wanufaika. Tuna wanufaika 129. Sasa wanufaika wote hao kuwapa vifaa vya majembe, gambuti, kuwawezesha walau kupata namna hiyo ya kujikimu ya shilingi 3,000 kwa masaa 4 hayo wanayofanya kazi, kwa kweli ukijumuisha pale unaona ni gharama kubwa ambavyo tusingeliweza sisi wenyewe pasipokuwa na mradi huu ambao serikali imeweza kusimamia na hatimaye kuja kutunufaisha sisi. Kwa ujumla, ukiangalia barabara hii inakuwa tofauti na barabara zingine kwa sababu mpaka sasa unaona namna ambavyo inapitika kiurahisi. Kuna magari yanapita hapa, kuna baadhi ya wakazi hapa wana magari yao wanapita, na kwa maana hiyo sisi tunaipatia kipaumbele kuilinda kwa sababu tayari tunaona manufaa ambayo tumeshapata kutokana na barabara hii, na tunajaribu kuzungumza walau na diwani wa kata yetu ambaye ni mstahiki meya, ikiwezekana basi walau itengenezwe kwa ubora zaidi, yani iwekewe mitaro ili iwe ni barabara ambayo ni bora zaidi kuliko inavyoonekana kwa sasa hivi.
Mbali ya kumsikia mwenyekiti wa mtaa huo, sasa ni zamu ya mnufaika Gisele Maduhu.
Hii barabara baada ya kuitengeneza tumepata faida kubwa. Kwanza kimfano, hata gari zilikuwa hazipitiki, hata pikipiki ilikuwa ni shida, wanafunzi kwenda shule ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa hivi tangia tulitengeneza, sasa hivi wako vizuri, magari yanapita. Kimfano unaweza ukauguliwa mgonjwa hapa, hata magari yalikuwa hayapiti, lakini kwa sasa hivi magari yanapita kwa urahisi. Wanafunzi wakati barabara ile haijawa vizuri kwa kweli, hata wakati wanaenda shule walikuwa wanapata ni shida. Kwanza ilikuwa ni tope, lakini kwa sasa hivi wanaenda tu shule kama kawaida. Yaani walikuwa wakiwa wanaenda shule mpaka waende wakanawe kwanza tena pale darajani ndio waende shule, lakini kwa sasa hivi shida hiyo haipo.
Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kupitia mpango wa TASAF juu ya barabara yetu hii, maana kabla ya hapo kwa kweli ilikuwa ni changamoto katika kuitumia, lakini kwa sasa hivi baada ya hawa TASAF kufanya marekebisho, barabara inapitika vizuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunawashukuru pia wadau. Mimi kama mwalimu na wakazi wengine wa eneo hili tunaitumia barabara hili katika shughuli zetu za kila siku.
Imekuwa mkombozi na wahi shule kwa wakati tofauti na mwanzo.
Na imekuwa ikitusaidia zaidi. Kabla ya hapo tulikuwa ni changamoto, ila kwa sasa hizi imetusaidia, imekuwa mkombozi kulinganisha na kipindi cha mwanzo. Ilikuwa ni changamoto kwa kweli, ila kwa sasa hizi iko vizuri na tunashukuru serikali kwa kufanya marekebisho haya.
Na moja kwa moja tumalizie eneo la mradi wa tatu, mradi ambao ni barabara ya mtaa wa Mtakuja, kata ya Mwisenge, ambayo pia umeleta maendeleo makubwa kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwemo kupitika katika kipindi chote cha nyakati zote, tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali. Na sasa ni zamu ya Alois Masatu, yeye ni mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja, manispaa ya Musoma, akielezea faida na maendeleo ya mradi katika mtaa wao.
Baada ya kuanzishwa TASAF, wananchi tuliambiwa kwamba tuanzishwe miradi kwa ajili ya mradi wa TASAF. Walengwa kwa kuona kwamba tuna shida Ya mabarabara ambao mengi yalikuwa hajalimwa, wakaona ni vizuri vipaumbele vyao viwe kwa ajili ya mabarabara. Hivyo alipendekeza barabara tatu, lakini mojawapo ikaonekana hii ina shida zaidi. Hivyo wakaamua waje waifanyie matengenezo kwa maana kuilima. Kabla ya kulimwa, eneo hili lilikuwa ni maeneo ya mashamba, watu walikuwa wanalima, lakini bado kulikuwa na wananchi wanaoishi nyumba hizi, hasa quarters, maeneo haya. Na maana walikuwa na shida ya kutumia hii barabara kwa vile ilikuwa ni mashamba, sehemu kubwa walikuwa wanatumia mzunguko mkubwa sana kuja kwenye majumba yao. Lakini baada ya eneo hili au barabara hili kulimwa, sasa hivi linatumika kwa ajili ya wananchi wanaokaa maeneo haya, na barabara hili imelimwa kwa sababu ya ubora zaidi, linatumika zaidi kuliko hata barabara mengine. Hivyo faida mojawapo iliyopatikana ni baada ya barabara kulimwa, imefanya wananchi wanaoishi maeneo haya baada ya kutumia barabara za mizunguko, sasa hivi wanatumia hii barabara kwa sababu ni nzuri na bora na inatumika vizuri zaidi bila shida. Kabla ya kulimwa hii barabara nyakati za mvua, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mashamba na watu walikuwa wanalima, sehemu kubwa kupita ilikuwa ni shida sana, kwani sehemu hii ilikuwa ni kama sehemu ya kulima, na walikuwa wanalima watu wakipita, basi badala ya kuwa sasa njia inakuwa ni makorongo, watu walikuwa hawawezi kupita hata kwa kutumia baiskeli hata magari. Lakini sasa hivi baada ya kulima barabara hii inatumika kwa ajili ya magari na usafiri wa aina yote ile wanaotumia, angalau hata kwa njia za magari, mapikipiki na hata waenda kwa miguu wanaitumia hii barabara.
Lakini pia tupate nafasi ya kumsikiliza afisa mtendaji wa mtaa wa Mtakuja katika manispaa hiyo hiyo ya Musoma. Yeye anazungumziaje juu ya uwepo wa mradi katika eneo lake?
Kama mnavyoweza kuona, barabara hii ni barabara ambayo iliweza kubuniwa katika miradi ambayo TASAF awamu ya tatu wameweza kuleta kwa wananchi, kwamba tuweze kubuni miradi ile ambayo inaweza ikaisaidia jamii kuweza kupitika au kuweza kufanya jambo lolote ambalo litakuwa ni manufaa makubwa kwa jamii nzima inayoishi katika maeneo haya. Basi baada ya kuwa wananchi au walengwa wamebuni, wameibua barabara hii ambayo inaitwa Bima City. Na baada ya kuwa wameibua barabara hii, kama mnavyoona mkono wangu wa kushoto hapa kuna eneo la wazi. Ile eneo ni eneo la open space ambalo limeandaliwa maalumu kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zozote zile za kiserikali au kwa ajili ya jamii husika. Sasa kumbe baada ya kuwa kabla ya hapo barabara ilikuwa inatumika ipo mita kama mita 50 kutoka hapa nilipo. Kwa hiyo baada ya kuona umuhimu wa barabara hii tukaamua kuipasua hii barabara, kwa maana kwamba itakuwa ni msaada mkubwa, hata kama open space itakuwa imeanza kazi rasmi, basi itaweza kuingilika kwa ajili ya kuweza kupitisha au kuingiza watu kwa ajili ya kuweza kupata huduma katika sehemu hii. Lakini barabara hii pia walengwa waliokuwa wanafanya kazi katika maeneo haya walikuwa wanafanya kazi kwa muda wa masaa yasiyopungua 4, na walikuwa wanalipwa shilingi 3,000 kwa siku, na kwa mwezi walikuwa wanafanya kazi hii kwa muda wa miezi 6 mfululizo, na walikuwa wanalipwa shilingi 60,000 kwa muda ambao walikuwa wanaweza kufanya kazi, kila mlengo aliyekuwa anaweza kushiriki. Na shughuli hizi zilikuwa zinafanywa na watu wenye umri kuanzia miaka 18 kwa wale waliokuwa na uwezo wa kufanya kazi chini ya miaka 60. Kwa hiyo wale waliokuwa na zaidi ya miaka 60 walikuwa hawawezi kufanya kazi hizi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu hawa waliweza kufaidika kulima hii barabara, na leo ni faida kubwa sana kwa wakazi wanaoishi katika maeneo haya na wengine wanaotoka katika kata jirani na maeneo jirani. Urefu wa barabara ni mita 200. Kama iliyotumia ni kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kulipia, tulikuwa tuna uwezo wa kulipwa, wananchi walikuwa na uwezo wa kulipwa shilingi 3,000 kwa siku. Gharama yake ukiweza kuzidisha ni shilingi ngapi walizoweza kulipwa wananchi, ndizo fedha ambazo ziliweza kutumika. Kwa kweli kiwango sahihi cha fedha iliyotumika hapa siwezi nikafahamu.
Kwa ushuhuda huo wa viongozi wa mtaa wa Mtakuja katika kata ya Mwisenge, manispaa ya Musoma kuhusu maendeleo mapya yaliyopatikana baada ya mradi wa ujenzi wa barabara, lakini pia umesikia mengi kutoka kwa wanufaika, hali ilivyokuwa kabla na baada ya mradi kukamilika. Hakika mwenye macho na ameona na mwenye masikio amesikia. Mpaka kufikia hapa kwa leo hatuna la ziada, ni kushukuru kwa kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Tukutane wiki ijayo katika kuyamulika mambo mazuri kutoka maeneo mengine ya miradi ambayo TASAF inatekeleza. Ni kuage kwa sasa, naendelea kutazama Channel 10 katika vipindi vinavyofuata. Asante na kwaheri.
Kipindi cha pili cha awamu Ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza.